Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nikki wa Pili kutokea kundi la Weusi. Bro, inakuwaje?
What's up, what's up, what's up?
Good. Afu bro pia ni miongoni mwa watu ambao wamegoma yani kama kukua hivi, yani every day unaonekana bado you are in a young age.
Forever young.
No sana. Umekuwa ukiparticipate kwenye tour ya In Love and Money. What's the experience?
Experience kwanza ni show kubwa, alafu ni show ambayo inakuwa kila show. Show ya Mwanza ilikuwa kubwa, ikafuata zingine kubwa, Mtwara kubwa, Arusha kubwa, Dar es Salaam kubwa kuliko.
Tutegemee Weusi pia kuandaa tour zao.
Of course hapa tuseme tuendelee kwa sababu Weusi tumekuwa unakumbuka tuna Weusi tour, funga mwaka la Weusi, kwa hiyo mipango ni kufanya kitu kikubwa zaidi.
Ile funga mwaka.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa positive comments kwenye vitu ambavyo vinaonekana haviendi sawa. This time BASATA walikuja na ile sheria yao ya kanuni yao mpya, they call it kanuni, ya kwamba msanii atakavyotumika kwenye tangazo basi kampuni inatakiwa kulipa 5 million. I didn't hear it from you. What's your comment?
Mimi nishatoa comment yangu kwamba kihistoria zamani tulikuwa tunauza album, album zikaja kuondoka kama njia ya mapato. Wasanii wakawa na kuna mapromota wakaja kuondoka. Kulikuwaga kuna tour nyingi za makampuni, makampuni ya simu, makampuni ya bia, makampuni ya nini, zimepungua sana. Ilikuwaga kuna ile wasanii wanafanya tour ya za album, ukuta msanii anazunguka kila mikoa, zimepungua. Bakia maeneo mawili ambapo ni endorsements, deal ya makampuni na wasanii kuandaa show zao. Sasa ukiangalia kanuni inayosema utoe milioni 5 kwa kampuni ambayo inataka kumtumia msanii kwenye shughuli zake, unaminya hilo eneo ambalo kwanza ni bichi, kwa sababu matangazo mengi hawatumii wasanii. Kwa hiyo unakuwa unaminya na utamfanya kampuni kufikiria zaidi plan B ambao wanaotoka siku zote. Lakini pia kuna eneo la wasanii kuandaa show zao. Sasa ukisema kibali cha kuandaa show milioni 2, alafu ukisema ukumbi ambao unaingiza zaidi ya watu 750 utoe milioni 1, milioni 3, bado msanii yule yule hajalipa kodi. Na tunajua uhalisia wa show za mikoani, ya show ya msanii mmoja mkoani za kupata ba milioni 5. Sasa niambia milioni 5 ukiachia milioni 2, ukiwapa basi milioni 3 utabakiwa na nini? Kwa hiyo hao ni maeneo ambayo ndio yamebakia kwa wasanii kuingiza fedha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona wao kama walezi wangetaka wao maeneo watafute namna ya kuyainua zaidi, sio kuyaminya.
Very nice, iko very straight. Sasa hivi pia wamekuja na sheria kwamba Nikki wa Pili akitaka kwenda nje lazima akaripoti kwao, na Nikki wa Pili akiwa anatoka nje lazima pia akaripoti kwamba amerudi. What's your comment kwenye sheria hii pia?
Wao wenyewe waipime ubora wa sheria hiyo kwa reaction ya wasanii. Kama wasanii wamereact vipi? Kama wasanii wamereact katika namna ambayo imewashangaza, kuna ukakasi. Kwa hiyo wao wenyewe wawe wabunifu zaidi, lakini pia wawe washirikishi zaidi, ili kuwa na sheria na kanuni ambazo ni rafiki kwao na kwa wasanii.
Wakati unaisikia kwako wewe, what's your comment? Yani kwamba tuachane na wao kupima kutokana na reaction ya wasanii. Wewe, mimi as Nikki wa Pili, maoni yangu juu ya hili ni
Mimi nilicheka kwa kweli niliposikia, yani kitu cha kwanza ambacho nilifanya nilicheka kwa sababu I don't know, naona imekaa kama kipolisi zaidi. Wangetengeneza utaratibu wa kuwa na kibali ambacho msanii huyu anatambulika na BASATA na amepewa baraka za kufanya kazi ndani na nje. Could be simple maybe.
nice.
Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.